Naam, tunaendelea na simulizi yetu ya kusisimua ya Niliua kwa sababu ya kukulinda. Mwandishi ni Fabian Babuya. Mawasiliano ni 0621 56 76 72. Simulizi Club tunapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sehemu ya 5. Dennis Gaston ndilo lilikuwa jina lake. Jina lake nilijua siku mbili tu tangu nifike pale chuoni Mzumbe. Nilijua haraka jina la huyu bwana mdogo, sio kwa sababu nilikuwa nina biashara ya kufanya naye, la hasha, bali nilimjua kwa sababu alikuwa kijana, alikuwa anaupenda sana umaarufu kuliko hata umaarufu wenyewe ulivyokuwa unamhitaji yeye. Alikuwa anacheza mchezo wa basketball pale chuoni. Alipenda sifa nyingi sana zaidi ya yule msanii mmoja anayesemekana kuwa mwasisi wa Bongo Flava. Sifa zake zilimfanya baadhi ya watu wengi kumnyoshia sana kidole kwa kutompenda kutokana na mambo yake ya kujionyesha. Kiufupi, alikuwa mtu wa maonyesho, ila kiuhalisia hakuwa na chochote kitu kwenye maisha yake. Alisifika sana kuwachukua wanawake mpaka wake za watu. Wanawake wa shamba wa shamba walikuwa sehemu ya kiburudisho chake, huku akitumia kigezo cha kwamba yeye ni mchezaji maarufu wa basketball, hivyo mwanamke ambaye angekuwa naye angekuwa mwenye bahati sana kwenye maisha yake. Haikuwa biashara yangu kumfuatilia, kwa maana nilikuwa ni mtu ambaye nilifuata mambo yangu tu, sikuwa na muda kabisa na biashara za watu wengine. Ila hivyo ndivyo nilivyokuwa nikimfahamu kijana huyo, kwa maana tulikuwa tunasoma kozi moja na kukaa darasa moja. Huyu ni kijana ambaye baadaye sana alikuja kupotea kabisa kwenye macho ya watu. Alitafutwa mpaka kwenye vituo vya polisi. Ndugu zake walitangaza mpaka redioni, lakini hakuwahi kabisa kupatikana. Na huo ndio ukawa mwisho wa maisha wa kijana Dennis Gaston. Sasa unataka kujua alipoteaje au alikufaje? Basi huyu ndiye aliyekuwa mtu wangu wa kwanza kumuua kwenye maisha yangu. Kijana huyu hakupotea kama walivyokuwa wanahisi. Kama ndugu zake watalisikia hili, basi wanatakiwa kujua kwamba ndugu yao hakupotea, bali mimi ndiye niliyemuua. Nilimuua na kwenda kumzika mwenyewe bila mtu yoyote kujua, na huyu ndiye mtu wa tatu ambaye mahakama haikujua kama mimi nilimuua. Sasa unataka kujua kwamba kwa nini nilimuua na nilimuaje huyo mtu? Unataka kuelewa sababu ambayo ilimpelekea yeye kufa? Basi nisikilize kwa umakini mkubwa sana, utaelewa tu kwa nini huyu alistahili kufa na nisingejisamehe mwenyewe kama nisingemuua. Baada ya kumaliza masomo yetu ya chuo, mimi na mke wangu tulikuwa na maisha ya furaha mno ambayo alinifanya nijivunie kuwa kiongozi wa familia. Biashara zilikuwa ni nyingi, hivyo kila siku ilikuwa inanilazimu kwenda kazini na kurudi jioni. Kwa wakati huo mke wangu yeye alikuwa mama wa nyumbani, nilihitaji apumzike kwanza, kisha ningeanza kumfundisha biashara taratibu mpaka akiwa na uzoefu wa kutosha, nimwachie baadhi ya miradi awe anasimamia mwenyewe. Hali hiyo iliendelea vizuri mpaka pale nilipoanza kuona mabadiliko kwa mke wangu. Mabadiliko yake yalianza kwenye kitanda, kutoka kupewa kila nilipokuwa nahitaji mpaka kuanza kupewa kwa masharti, tena masharti yasiyokuwa na msingi wowote ule. Nilimshangaa sana mke wangu kwa yale mabadiliko ya ghafla. Nilikuwa namueleza kabisa na mmisi sana, na nilihitaji niwe napewa haki yangu, lakini angesingizia kwamba amechoka sana na hajisikii. Tungefanya akiwa anajisikia vyema. Nilishangaa mno, hajisikii au kachoka? Yaani anachoka kwa kipi sasa? Mtu yupo nyumbani halafu anasingizia amechoka kuliko mimi ambaye nashinda kutwa nzima kazini. Hali ile ilinifanya nijiulize maswali mengi sana ambayo kikweli nilikosa kabisa majibu yake. Nikawa napewa penzi kwa wiki mara mbili tu, napo kwa kususiwa juu. Yaani unajipimia kama maji mtungini ambapo hajishughulishi kwa chochote kile. Ile hali ilinitesa sana, ikabidi mpaka nikae chini na kuona kwamba ni sehemu gani labda ambayo mimi nilikosea. Sikuona sehemu yoyote ile, kwa maana nilijaribu sana kuwa mume bora kwake, na kama kulikuwa na tatizo basi alipaswa kuongea na mimi na sio kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Hakika hakikuwa salama sana kwa afya mapenzi yetu. Nilijua hali ile ilikuwa ni ya muda tu, na cha ajabu iliendelea siku hadi siku. Sasa hapo nikaanza kushtuka. Nilishtuka baada ya kuona hali isiyo ya kawaida.
Nikajua kuna tatizo mahali ambalo natakiwa kulijua haraka sana. Nikaamua kuvaa upelelezi mwenyewe ili nijue nini shida au tatizo lipo wapi. Siku moja nilimwaga mke wangu kwamba nasafiri mara moja na ningerudi baada ya siku kadhaa. Hata hakutaka kuuliza sana kwamba naelekea wapi, basi akakubali haraka mno. Nitabasamu na kumpiga busu la mahaba la mdomoni, ila moyoni nilikuwa kama nimekufa, kama sio kuchomwa na moto. Sikwenda mbali sana, nilichukua chumba kwenye hoteli moja ambayo haikuwa mbali sana na nyumbani, na kama ukikaa juu ya hoteli ile basi ungeweza kuiona nyumba yangu upande wa getini. Singeweza kuona ndani zaidi ya kuona tu hiyo nyumba pamoja na geti la mbele tu. Kazi yangu ya kwanza nilihitaji kujua mienendo ya mke wangu ni ipi. Siku ya kwanza nilimwona anatoka na gari peke yake. Nilisubiri mpaka ilipopita saa moja. Nikapiga akawa hapokei simu yangu. Sikuwa na shaka, japo niliumia mno, maana nilijua ambacho alikuwa anakifanya huko aliko. Nilisubiri kwa masaa 6 pale nilipokuwa, ndipo niliona narudi na gari, kisha akaingiza ndani. Alinitumia ujumbe mfupi na kuniambia kwamba alikuwa amelala. Nikasema sawa, huku nikimkumbusha jinsi nilivyokuwa nampenda. Na yeye akadai kwamba ananipenda sana, ila nimvumilie kidogo atakuwa sawa. Kesho yake niliwahi asubuhi sana nikiwa kwenye nguo tofauti na nilizokuwa nimezoleka kuzivaa kila siku. Nilikaa mbali kidogo na nyumbani kwangu, nikawa nasubiri kuona atafanya nini mwanamke yule. Nilikaa kwa masaa 3 pale mpaka nilipoona kwamba mwanamke yule anatoka nje ya geti na kutoweka taratibu eneo lile, akiwa ndani ya gari niliyomnunulia mimi mwenyewe. Sikulaza damu siku ile, nikaamua kuchukua bodaboda ili nimfuatilie nijue anaenda wapi. Safari yake ilienda kuishia kwenye hoteli moja katikati ya jiji ambapo nilimwona anapokelewa na kijana mmoja akiwa amevaa kofia. Huenda ni kwa sababu ya umbali ambao nilikuwa, ndio maana sikufanikiwa kuweza kujua kwamba yule kijana alikuwa ni nani. Kitu cha ajabu, kijana yule alifanikiwa kumpiga busu la mdomoni mke wangu. Niliamua kuwa mpole na mvumilivu ili kujua hatima yao ni ipi. Niliwaona wakielekea mapokezi na kupandisha kwenye vyumba, huku kijana yule akiwa amemkumbatia mke wangu na kuyaminyaminya makalio yake. Lile jambo liliniuma isivyo kawaida. Nilitamani nikaanzishe vurugu pale, ila niliona kwamba mimi nitakayepata aibu ya mwaka. Nikaamua kupotezea na kurudi kwenye hoteli ambayo nilikuwa nimefikia. Nikabeba kila kilicho changu, nikaamua kurudi nyumbani. Ile ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kwenye maisha yangu kuanza kunywa pombe. Nilirudi na pombe zangu kabisa, nikawa nazinywa taratibu, huku nikiwa nawaza mambo mengi sana, ikiwemo kule ambapo nimemtoa mwanamke huyo, namna nilivyowasaidia ndugu zake na kubadilisha maisha ya kwao, na bado ananifanyia uhuni na usanii wa kipuuzi kama ule. Niliumia sana, ila kwa bahati mbaya kwenye maisha yangu sikuwa na wakumlilia. Mke wangu ndo niliona kwamba atakuwa mtu ambaye huenda atanifuta machozi, ila cha ajabu yeye ndiye ambaye alikuwa analitoa chozi langu. Nilichukua simu yangu na kuitafuta namba yake. Alipokea huku akiwa na hema kwa nguvu zote. Nilijua wazi kwamba alikuwa anaitikia mikito ya mwanaume mwenzangu ambaye kwa wakati huo alikuwa anaonyesha ushababi kwenye kiuno cha mke wangu. Nilimuuliza, uko wapi mke wangu? Kitu cha ajabu alichonijibu kilinifanya nitabasamu kwa hasira. Alidai kwamba alikuwa usingizini wakati huo na simu yangu ndio ilikuwa imemwamsha. Akadai atanitafuta akiamka, kisha akakata simu. Mke wangu alirudi nyumbani usiku, wakati huo akijua kwamba mimi nipo safarini. Alipofika nyumbani na kunikuta nipo sebuleni, alishtuka sana, mshtuko ambao ulikuwa na uoga ndani yake. Nadhani hakutegemea hivyo, akajikuta anaanza kutetemeka huku akinisemesha mfululizo. Utadhani ananifanyia interview ili aniajiri kwenye kampuni yake. Unaweza kunitajia jina la huyo mwanaume anayekuchanganya kiasi hicho mpaka kufikia hatua ya kunisaliti? Mwanaume ambaye nimeamua kuyabeba majukumu yote ya familia yako na bado huoni umuhimu wangu? Hilo ndo swali pekee ambayo nakumbuka nilimuuliza siku ile. Binafsi kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa kuja kumdhalilisha mwanamke wala kumpiga kwa namna yoyote ile, ila majibu ya Davina siku ile alinifanya nimpige. Alinijibu kirahisi sana mwanamke yule, akanambia kwamba hakuna mwanaume yoyote bali anajisikia vibaya, hivyo akaamua kwenda nje kupunga upepo. Kitu kilichofanya nimpige ni baada ya kuona ananidanganya, kitu ambacho nakifahamu. Ni bora angeniambia ukweli ili nijue kwamba anajutia kile alichokuwa amekifanya, ila sio kuendelea kufurahia upumbavu aliokuwa na uficha. Nichukua simu yangu na kumsogelea. Hakuamini alichokiona.
Ilikuwa ni picha akiwa anapigana busu na kijana yule ambaye kofia yake ilikuwa imeziba uso wake, hivyo hakuwa akionekana. Ile mke wangu alikuwa anaonekana vizuri kabisa. Baada ya kuona picha ile alipiga magoti, ila alikuwa amechelewa, hivyo alitakiwa kuipata adhabu, na ile ndiyo siku ya kwanza kumpiga mwanamke. Baada ya kipigo alikubali ukweli. Sababu iliyonifanya nimpige ni kunidanganya na kutohitaji kuniambia ukweli. Ila baada ya kipigo alikubali kuniambia ukweli wa mambo, ukweli ambao uliniumiza sana, ila sikuwa na namna zaidi ya kukubali tu na kufanyia maamuzi ambayo huenda hayakuwa mazuri sana. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu ya 5. Je, kipi kitajiri sehemu ya 6? Ungana nami msimuliaji wako Hussein Omar Mulito. Naipatikana kwa simu nambari 0718975659. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Simulizi Club ili upate uhondo huu na uhondo mwingine unaokuja. Tukutane tena wakati mwingine. Ciao.